La nyoyo, Africa TV ndiyo hiyo, Africa TV mafanikio, Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu alaikum. Wema jamani, wazima kabisa. Mashaallah, nimefurahi kuwaona leo, nipo kwenu huku. Aha. Yaani leo ni milima na mabonde kuhakikisha mtazamaji unapata kile ambacho unastahili. Jamani, leo kwa faida naitwa Mkojani bin Darushi. Na mimi mwenyewe niko vizuri baba. Nimejigadi, niko vizuri. Wewe unaitwa nani kwanza? Nianze na wewe mwenye remote.
Mwanze na yule pale wapenzi wa Yanga.
Remote yako. Tuanze kwako.
Huyo anza na huyo.
Nani? Nianze na huyu. Shehe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Mtumishi wa Mungu, jina lako nani?
Jina langu Lucas.
Bwana Lucas. Yanga bila shaka eh?
Yaani vibaya mno.
Mashaallah. Tutafika huko. Sheikh wangu nasemaje? Sasa hivi. Mpache kwanza. Sawa alaikum sheikh wangu.
Naam, alaikum salam.
Kwema?
Alhamdulillah.
Wa afya?
Wa afya.
Bana, kwa faida mtazamaji wanakufahamu kama nani?
Mimi Ibrahim Saidi Ali.
Ibrahim Saidi Ali.
Naam.
Basi bana, mimi leo nimetoka Africa TV, TV ya Kiislamu ambayo inaandaa vipindi vya Kiislamu katika kuwapa watu jamii ya dini ya Kiislamu.
Inshallah Naam, naam.
Kwa hiyo nitakurudia, ngoja nianze na vijana kwanza.
Alhamdulillah. Inshallah.
Ngoja nianze na vijana kwanza. Asalamu alaykum.
Salamu, vipi hali?
Bana, nakufahamu kama nani ya Sheikh?
Mimi langu naitwa Muhammad Ramadhani.
Muhammad Ramadhan. Bana, hii ni Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Swali la leo kwa faida mtazamaji linasema hivi: katika mwezi wa Ramadhani mtukufu kuna siku moja ambayo imeteuliwa kama ni usiku wa daraja, ni usiku mtukufu. Je, hiyo siku ni Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili? Yaani hiyo siku inaitwaje?
Kwa kweli fahamu vizuri.
Wewe ufahamu vizuri. Mpaka tutampata atakayefahamu vizuri. Wapi? Tuanzie huko. Ngoja tuanze na wewe kwanza. Sheikh, kwema? Unaitwa nani? Unaitwa Kibwana John. Bwana, unaitwa nani sio?
Naitwa Abushiri.
Abushiri. Abushiri, mwezi wa Ramadhani una siku 30 ama 29. Lakini katika hizo siku kuna usiku mmoja ambao umeandaliwa kuwa ni usiku wa daraja, usiku mtakatifu, yani usiku wa cheo. Je, huo usiku ni wa Alhamisi, ni kuamkia Jumamosi kwenda Jumapili, au Jumatatu kwenda Jumanne?
Ni usiku wa Lailatul Qadr.
Usiku wa Lailatul Qadr.
Kwa hiyo ni sio Alhamisi wala Ijumaa, kwa hiyo muda wote inaweza ikagota katika ule usiku wa hiyo Jumanne, hiyo Jumaa ngapi, lakini inakuwa usiku wa Lailatul Qadr katika chungu kama 26 27.
Katika chungu kama 26, 27.
Yeah.
Mimi nataka mmoja baada mmoja niweze kupata majibu tofauti tofauti kwa wale Waislamu. Sheikh, kwema?
Kama
Wao unafahamika kama nani sheikh?
naitwa John Magoa.
John Magoa.
Ruka ng'ambo.
Naruka ng'ambo. Unaweza tu ukajaribu. Bwana John Magoa. Sheikh vipi?
Safi hali.
Wa afya?
Wapi?
Kwa jina nani?
Naitwa Hafizi Mshamba.
Naam?
Hafizi Mshamba.
Hafidhi. Hafidhi, swali linasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku umechaguliwa kama usiku wa cheo. Je, huo usiku ni Jumamosi, Jumapili au Alhamisi kuamkia Jumatano, au huo usiku ni usiku gani na unaitwaje? Ufahamu. Mimi nataka wote tuufahamu. Ngoja usiondoke, majibu yatapatikana kwa uzuri. Wewe unaitwa nani?
Ali.
Ali. Unasoma madrasa? Kwa nini usomi na muda ndio huo wa kusoma madrasa? Ukija ukioa utaweza kupambana na kutafuta hela ya kula na madrasa? Mwambie baba akupeleke chuo wewe. Sawa? Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana unaitwa nani wewe?
Naitwa Muhibu Liwogo.
Muibri Uongo. Imani yako?
Muislamu.
Muislamu, mashaallah. Sasa hivyo kidogo tukae wote tupige story kidogo tu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna siku 30 ama 29. Lakini kuna siku moja, hiyo siku inaitwa usiku wa cheo. Je, hiyo siku ya usiku wa cheo ina daraja? Wewe kwa uelewa wako ni Alhamisi, ni Ijumaa, ni Jumamosi, ni Jumapili?
Hapana, hapa si.
Uelewi chochote. Lakini mwezi wa Ramadhani unauelewa na unafunga.
Nauelewa. Nafunga.
Lakini huo usiku huuelewi. Ngoja tukae hapa bwana mkubwa hapa tufafanulie vizuri. Kama swali linasema hivyo, katika mwezi wa Ramadhani Una siku moja usiku wake umeandaliwa kama ni usiku wa cheo.
Naam.
Je, wa usiku unaitwaje?
Kadri.
Lailatul Qadr.
Naam.
Kwa uelewa wako, kwa nini huo usiku ulipewa cheo na ukawa ndio Lailatul Qadr?
Ni maombi makubwa unayotaka wewe mwenyewe kwa Mungu.
Na unakuwaga chungu cha ngapi haswa haswa?
Chungu cha pili. Kitu chungu cha pili.
Chungu cha pili.
Mwezi, chungu cha pili. Yaani mwezi, yani tarehe ya pili ya mwisho inataka kuisha mwezi.
Nifikiri labda chungu cha kwanza, chungu cha pili. Shekhe, nawe ulijibu lakini off camera. Hebu tujibie bwana. Kwa nini unaogopa shekhe?
Mimi niko kazini, niko busy.
Bwana hapo hapo tu. Mimi nitakumungisha. Kahawa nitakunywa.
Nunua kwanza kahawa alafu tujibu.
Kahawa za 3000 gawa za 3000.
Hapo sawa.
Alafu jibu za 3000 nakupa hapo, hamna shida. Mimi mwenyewe niwekee kikombe kikubwa tu. Wewe uliujibu vizuri lakini mbali watu hawakusikia. Katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani mtukufu, kuna usiku unaitwa usiku wa cheo jamani.
Sahihi.
Sasa huo usiku unaitwaje na ni chungu ngapi?
Nani hiyo? Usiku wa nini?
Usiku wa cheo, yani usiku umepewa cheo.
Sijausoma vizuri huo.
Hujasoma vizuri tena?
Mimi naelewa ikifika chungu cha 15 kuna usiku wa Lailatul Qadr.
Ama unakuwa chungu ngapi?
Sasa unaita kati ya chungu 15 16 hivi.
Chungu 15, 16 ndio usiku. Shekhe wangu, mbona unanipiga chenga mkanda hapa? Hebu ngoja ngoja tujue huo usiku unakuwa ni naam shekhe. Huo usiku hebu tupe faida bwana. Wewe bwana, nani kaniwekea kikombe bwana?
Anataka akalie chupa.
Msanii mko gani kakalia kikombe? Aha.
Ndio.
Naam, swali umelisikia. Kwanza jina unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Saidi.
Saidi.
Ndio.
Sasa katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao umeteuliwa kuwa ni usiku wa cheo.
Ndio.
Huo usiku unaitwaje?
Usiku ni wa Lailatul Qadr ambao unakuwa chungu kuanzia 25
Aha. Chungu 25 mpaka 20 na ngapi?
yaani mpaka 27 ndio umo.
Aha.
Yeah.
Basi mimi sina la ziada, nataka ninywe kahawa nitulie hapa. Ni kweli kabisa huo usiku wa cheo unaitwa Lailatul Qadr. Kwa hiyo mimi niseme tu jamani, sina la ziada kutoka Africa TV. Kipindi kinasema Africa TV imepita hapa. Kwa hiyo leo mimi nimepita, tuendelee kuangalia Africa TV. Hapa ni wapi?
Kongowe mwisho.
Kongowe mwisho.
Ya. Kwa Chilwa, kwa Chilwa hapa.
Wachirwa.
Almaarufu kwa Chilwa.
Chirwa ndo wewe.
Hapana, mimi naitwa Shaili Ngindo.
Sheikh Lingindo.
Chilwa mwenyewe.
Kilwa mwenyewe.
Chilwa sio Kilwa. Unaisha bwana, bali unalipa jina la watu.
Bwana, hebu gawa hizo za 3000 hapo. Jamani, mimi nawalipia, mko tayari kulipia? Mimi nimewalipia wote. Mimi sina la ziada. Kesho nao pia siku inshallah.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa